Yo, karibu sana kwenye Chaz Mastori, Chaz Update. Leo nakusogezea filamu ambayo ni series ambayo imefanya vizuri sana katika nchi ya Marekani ambayo inaitwa The Wire. Ni series ambayo inahusiana na masuala ya gangster, watu wanaouza madawa ya kulevya, wanaofanya masuala ya human trafficking. So katika movie hiyo bwana, kuna kipande ambacho mshikaji anaongea Kiswahili bwana. So mshikaji ambaye alikuwa anahojiwa na polisi wawili, mwamba alikuwa anaongea Kiswahili, yani kwamba hajui Kiingereza. Sasa hebu msikilize hii hapa, nimekuletea hii hapa, sikia clip hii hapa, alafu utaniambia hapo kupitia kwenye comment yako 255 kwamba je, lugha ya Kiswahili katika nchi zetu za Kiafrika, nchi zetu za katika nchi za mbele inakuwa ina impact ipi au inachangia vipi katika masuala ya utalii. Jina langu ni Charles na hii ni Charles Mastori, Mnyama TZ 255. See.
Sijui bwana.
Kente kente. Yappa dabba dabba do.
Hiyo ni kusema nini?
Ha, mishy gishy gushy gushy mishy meshy mushy motherfucker.
Ah?
Eh?
Sasa lugha gani?
Negro, you cannot travel halfway around the world and not speak any motherfucking English.
Mimi sizungumzi Kiingereza, mimi sijui.
English, motherfucker!
Sijui bwana.
Two missing and the rest ain't saying shit. We can.